Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amezionya taasisi za kifedha zisizo za benki zinazouzia wahudumu wa bodaboda pikipiki kwa mkataba wa ununuzi wa kukodisha dhidi ya kuwalaghai wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Embu. Mbunge huyo ambaye alizungumza wakati wa sherehe za siku kuu ya Mashujaa katika uwanja wa Kairuri eneo bunge la Manyatta ambako sherehe ya kaunti ndogo ya Embu Mashariki ilipoandaliwa, alisema kuwa mashirika ya kifedha yasiyo ya kibenki ambayo yanauza pikipiki kwa kukodisha yamekuwa yakiwalaghai waendeshaji bodaboda kwa kuwapandishia bei kupita kiasi. Mukunji aliongeza kuwa amekutana na vijana wengi ambao ni waendeshaji bodaboda wamekwama na kumwomba msaada wake baada ya kushindwa kutoa fedha zao za kila siku kwa taasisi hizo za kifedha zisizo za kibenki zinazouza pikipiki hizo kwa ununuzi wa kukodi.
Ukichukua hata nduthi na loan, na nataka kuonya hawa watu wanapeana loan za nduthi za pikipiki. Huwezi kuwa kijana amejaribu, amelipa loan yake, amebakisha 20,000, alafu hiyo nduthi yako unakuja unachukua unapeleka kwako. Lazima tuangalie hiyo maneno ya hire purchase. Na mimi nikienda bunge nitaenda kusema hiyo maneno. Nimepatana na vijana wengi sana wananiambia, Mukunji, sijalipa 500 ya hii wiki, pikipiki yangu imechukuliwa. Hata kama unafanya biashara huwezi angalia vile watu wanaweza kuwa wanakufa njaa na ile wakati wewe unatengeneza pesa. Pikipiki moja ni 100,000, lakini ukimaliza kulipa kama kijana ni 300,000. Hiyo maneno lazima ikwame.